Unapokuwa msanii, siku ya kwanza kabisa lazima ukubali kwamba mazuri yako, mabaya yako, stori nzuri zako, stori mbaya zako, zinazokupa heshima zako, zinazokudhalilisha zako. Ujue mimi ni mtu ambaye naamini sana katika team na naamini sana katika faida ambayo nafaidika mimi. Wasafi ni watu ambao mimi nimefanya nao kazi toka day one mpaka hapa na mpaka hapa nilipofika. Wameplay part kubwa sana kwa Rayvanny. Mpaka mimi nafungua Next Level, mpaka anafanya vitu vote, Wasafi wako pale wanamsupport Rayvanny. Ikitokea Rayvanny anatoka Wasafi, maanake Rayvanny atawaambia Wasafi kwamba anatoka. Hatawaambia Instagram, atawaambia watu, atawaambia Wasafi kwamba mimi natoka. Na sio natoka. Unajua ukisikia neno grow linamaanisha go, yani move from one place to another. Nilikuwa Rayvanny ambaye niko ndani ya lebo tu, lakini leo ni Rayvanny ambaye mimi mwenyewe ni CEO, nina kampuni yangu, tena inadili na mambo ya muziki. Maana yake kutoka Rayvanny kuwa chini ya lebo mpaka kuwa na lebo yake, maana yake nimego kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Ikifika tu anasema sasa nataka nifanye kazi mwenyewe. Sio vita, sio ugomvi, sio mapanga. Mnakaa mnaongea kwamba bana, mheshimiwa Bostale, mimi naona 1 2 3, nifanye vitu vyangu 1 2 3. Diamond, mimi nataka nifanye 1 2 3. Bosalame nataka nifanye 1 2 3. Wao wananiambia okay, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Done. Lakini kwa sasa kama unaona Wasafi mimi ni familia yangu na ni watu ambao nafanya nao kazi. Watu hawajajua kitu kimoja kwenye mambo ya label na management. Msanii, mapishano yapo, kugombana kupo. Lakini haimaanishi kwamba kuwa msanii mkubwa lazima ugombane, upigane, utupiane maneno na lebo, utoke, uvimbe. Hiyo sio. Ni wewe kuangalia kwamba okay, I can do it, let me do it. Ndio hivyo. Kwa sababu ukitoka, nikiachana na Wasafi, nikawa na lebo yangu, nitakuwa na timu ya watu ambao pia nitawalipa, video zangu nitashuti, kazi zangu nitafanya. Kwa hiyo ukikimbia split, unakutana na split. Kwa ni vile unaangalia wewe biashara yako inakufaidisha vipi, unafaidika ama ufaidiki. Nimeongea kwa wingi sana kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Umetoka WCB snitch, usitoke WCB. Toka WCB unanyonywa, ukitoka no. Ikifika right time ya Rayvanny kuwa Rayvanny, itakuwa imefika Rayvanny atakuwa Rayvanny kama Rayvanny. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, Rayvanny Wasafi for life baby, kwa sababu me I believe kwamba alokusaidia kakusaidia tu. Hata uzunguke wapi kivuli chake huwezi kukikimbia. Yaani alokusaidia kakusaidia tu. Alafu kutoka kwenye lebo sio story mpya. Diamond Platnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye lebo. Bwana Harmonize alikuwepo Wasafi, katoka kwenye lebo. Watu wengi sana wanatoka kwenye lebo. Kwa hiyo sio story au sio sifa kwamba mimi nimetoka kwenye lebo, niko mwenyewe napambana mwenyewe. No. Mimi ni mtu ambaye na focus sana. Lakini ninachokifanya watu hawawezi kukielewa saa hizi, sababu kimewapita akili watu wengi sana. Watakuja kuelewa baadaye. Wataona kweli huyu aliongea. But believe me, mimi ni mtu ambaye na focus sana. Wasafi familia yangu, naheshimu sana uongozi wangu, naheshimu sana viongozi wangu. Wameplay part kubwa sana kumtengeneza Rayvanny na bado wako pale wanapambana kumtengeneza Rayvanny, wanapambana kufanya kazi na Rayvanny. Ikifika time vikombe vimegombana, vikonge vimegombana, ni mambo ya Mungu, lakini now we good, we family, tunafanya kazi. Nafikiri nimejibu vizuri sana kwa urefu with vivid example.
Jamani, nafikiri
Kama kuna maswali mengi.
Hamna la mwisho bwana.
Yes.
Balance bwana.
swala la mwisho tu, hili ndio litakuwa la mwisho.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Hili la mwisho.
Sawa.
Bwana, juzi kulikuwa kuna show ya Zuchu, Mahaba ni hilo tu bosi wangu.
Mimi nafikiri kama unafuatilia vizuri, kama unaona maswali nataka kupandana, lakini kama hujafuatilia, kama umefuatilia vizuri, sio kila kinachopostiwa watoto wanaposti. Unajua ratiba zinakuwa nyingi sana.
Na especially unapokuwa na vitu vingi unajikuta hata account ya Instagram umeisahau. Mimi kuna vitu vyangu vingine vinapita nashangaa, kumbe birthday ya mwanangu jana. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kwenye swala la kuposti, of course ningeposti, lakini mwenyewe kama nahisi kama vitu vingi vilikuwa vimeingiliana na wewe ndo unaniambia saizi unakumbuka kwamba kumbe sikuposti. Kwa sababu unajua point iliyofika ni kwamba hata Boss Style alikuwa anasema kwamba wasanii kadri wanavyozidi kukua, yule msanii mmoja